J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info, kwenda kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zimejiri na takazo taraji kwenda kujiri kwenye kiwanda cha michezo. Mimi naitwa Clinton F. Maki Boden Sabo Machinable Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa, lakini pia wanaofa babu kubwa kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Sasa turudi kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo. Tukiangalia kwenye tovuti ya Mwana Sports wameweza kuandika habari kuhusiana na usajili. Simba Sports Club yamtaka Fiston Kalala Mayele kuweza kuimarisha safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club. Scout Simba azungumzia ishu ya Fiston Kalala Mayele iko je? Baada ya Simba ilipolala kwa bao 1-0 dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, si mwingine ni Al Ahly. Mmoja wa watu waliokuwa jukwaa kuu ni scout mkuu wa kusaka vipaji wa wekundu wa Msimbazi Mels Dada. Katika mahojiano hayo Mels alizungumza mambo mbalimbali ikiwemo swala la usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini alipoulizwa kuhusu striker wa zamani wa Young Africans Fiston Kalala Mayele juu ya kujiunga na Simba Sports Club, hakuwa na jibu la moja kwa moja, lakini akagusia ugumu uliopo katika dili la mkali wa aina hiyo. Akasema kupata mchezaji bora si kitu rahisi kama ambavyo wengi wanadhani, hasa unapoingia sokoni kutafuta mshambuliaji wa kati. Mfano, angalia Yanga baada ya kuondoka Mayele, Fiston alikuwa mchezaji mzuri kwao. Alipoondoka akaletwa Konkon na Fizz. Kumbuka alitoka ligi ya Ghana akiwa amefanya vizuri sana, lakini alipofika hapa akashindwa kuwa na mwendelezo mzuri na sasa wameweza kumuondoa. Lakini akaendelea akasema washambuliaji bora ni wachache sana, unaweza kumpata unayemuona bora ukakuta kuja nchini kama Tanzania anaona shida, anataka kwenda Ulaya. Kwa hiyo si Simba pekee inasumbuka na hili. Angalia Al Ahly ilivyolazimika kwenda Borussia Dortmund kununua mshambuliaji Anthony Modeste kwa fedha nyingi. Hii unaweza kupata picha ya ugumu wa kupata washambuliaji wazuri nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Raia huyo wa Uholanzi anakaribia kufikisha mwaka mmoja sasa kwenye ajira hiyo kubwa yenye maslahi mapana ya Simba Sports Club katika inshu za kuwa na kikosi cha wachezaji na mastaa wenye vipaji. Matamanio ambayo mashabiki na wanachama wengi wa Simba Sports Club wanahitaji wakitarajia baada ya mchezo huo, mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika juu ya ubora wa wachezaji wao hususan kwenye safu ya ushambuliaji, huku wakidai kwamba haina mwendelezo mzuri wa kiwango uwanjani. Usajili wa mastaa wapya ya Simba Sports Club ukoje?
Melis anaeleza juu ya kuhusika kwake katika usajili wa mastaa wapya waliosainiwa dirisha dogo la usajili, akisema kusema ukweli nimehusika katika karibu usajili zote kwa namna moja ama nyingine. Nilihusika kwenye tathmini ya wachezaji hawa, lakini kuhusu uamuzi wa mwisho, hilo kawaida ni swala la uongozi wa klabu. Kazi yangu ni kutafuta wachezaji, au kama wao wanaona wamepata wachezaji wananitumia, na tutashauriana kwa kutazama taarifa zake za kiufundi na hata umri. Lakini huwa naandaa listi ya wachezaji ambao nawaona au kuongea na mawakala wenye wachezaji mbalimbali kulingana na mahitaji ya timu. Hivyo ndivyo tunavyofanya hasa majukumu kwa sasa. Ikitokea Simba imemkamata mchezaji inakuwaje? Akaendelea kufunguka. Ukiwa kama skauti una kazi pia kuangalia uwezo wa klabu kifedha. Ni vigumu kuwaleta Simba mchezaji anayecheza kikosi cha kwanza kwenye klabu kama Mamelodi, Al Ahly, kisha nikawaambia huyu anafaa tumsajili. Najaribu kuhakikisha tunapata wachezaji sahihi kwa uwezo wa klabu kuweza kulipa. Simba inachukua mchezaji anayetoka ligi ya Senegal, Zambia, Congo na kadhalika. Vipi ishu ya Jobe na Fredi, wamefeli Simba? Akajibu hapana, ni mapema kusema amefeli. Ukiangalia mchezaji kama Fred Kouablan ni mshambuliaji ambaye amefanya kitu kikubwa kwenye ligi ya Zambia mpaka Simba inamchukua akifunga mabao 9. Tukumbuke Zambia ligi yao iko vizuri kama utailinganisha na Tanzania kwa ujumla, ingawa miaka hivi karibuni Tanzania inaonekana kuja juu kwa kasi kushinda Zambia. Unajua washambuliaji wa kati mwingine ili wafanye vizuri ni namna gani unawapa nafasi ya kuweza kujiamini. Unapokuja kwenye timu mpya, kila timu kinakuwa na kikosi kipya kwako kwa mchezaji au kwa mara ya kwanza wanajiunga na timu kubwa yenye presha na matokeo kama Simba, inakuwa si rahisi kufanya kile kinachohitajika kwa haraka. Nadhani watu hapa wanatakiwa kuelewa kitu, usajili wa mchezaji ni riski, si kwamba kila ukimchukua mchezaji anayefanya vizuri eneo analotoka basi atakuja kwako ataendeleza ile kasi ile ile. Hii ipo duniani kote. Unachofanya, unafuatilia rekodi zake mbalimbali kwa kuangalia mechi zake nzima anavyocheza, lakini pia kuna vipi vipande vya ubora wake akiwa uwanjani. Baada ya hapo unamwangalia pia alikuwa anacheza mechi zipi ngumu na matokeo yake anafanya kivipi kwenye mechi hizo. Sasa unaweza kukuta hayo yote mchezaji anakulizisha na bado anaweza kuja kwako na akashindwa kuweza kuonyesha ubora ambao ulimtarajia. Wapo wachezaji ambao pia wanachelewa kuzoea mazingira, lakini baada wakishajipata wanafanya makubwa. Unahitaji uvumilivu kiasi. Seka mpya skauti mubashara kwa sasa nimeelekeza namna ambavyo tunavyofanya kazi, lakini sasa nadhani Simba inatakiwa kwenda kwenye hatua nyingine bora ili kuzunguka na kuweza kupunguza makosa ya kufanya skauti ya mubashara. Yaani unasikia kuna mchezaji bora sehemu fulani, unaangalia mikanda yake, unavutiwa na unamfuata mpaka huko aliko, unamuona kwa macho yako anacheza sawasawa na vile ambavyo umeona kimkanda. Baada ya hapo unafanya uamuzi. Hii ndiyo njia bora ambayo hapa Simba bado hatujaanza kuitumia sasa, ambayo klabu nyingi zenye nguvu kubwa ya fedha zinafanya. Tatizo la fedha pia lipo ndani ya Simba Sports Club. Mashabiki wengi wa Simba wanatamani kuona klabu yao ikisajili mastaa wa maana, wanamng'oa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, hasa kombe la shirikisho. Hapa Melis anaeleza changamoto iliyopo Simba. Simba inafuatilia hayo yote kupitia kazi yangu. Wapo wachezaji ambao tumeshawachukua kutoka kwenye mashindano hayo, lakini wengine wale bora zaidi. Mfano, kumchukua mchezaji anayecheza kikosi cha kwanza cha Petro Atletico Mamelodi unahitaji bajeti kubwa zaidi. Nadhani changamoto kubwa ipo hapo. Huyo mchezaji unayemuona kwanza analipwa fedha nyingi na yupo ndani ya mkataba wa klabu yake, inahitaji fedha nyingi, labda usubiri mpaka mkataba wake umalizike, hapo unaweza kufanya kitu. Unaangalia hali ya klabu yako, unakwenda kufanya uamuzi kwa maeneo ambayo unaona utayamudu. Changamoto ya majukumu yake, alizungumza Messi. Kufanya kazi hii si rahisi, wala sijaanzia kufanya majukumu hapa Simba. Nilikuwa nafanya dawati la scout pale FC 20 ya Uholanzi. Pale mambo mengi yalikuwa yakifanyika kisasa zaidi. Unafuatilia takwimu mbalimbali za wachezaji na mikanda yake ya video iliyochambuliwa kisasa. Baada ya hapo mnamfuatilia kwenda kumuona moja kwa moja uwanjani akicheza, baadaye mnafanya uamuzi. Hapa Simba ni tofauti. Kwanza unaweza kukuta sehemu mchezaji mzuri na hana hata hizo mikanda ya mechi, alizocheza, wala ligi yao haioneshwi, na hapo bado hamwezi kumfuata moja kwa moja mpaka huko anakocheza. Ndio maana anasema Simba sasa inatakiwa kuanza angalau njia hii kuweza kuridhisha juu ya ubora wa wachezaji ambao anawachukua. Na akazungumza akaendelea kwamba anaionaje mechi ya Al Ahly. Ilikuwa ni mechi nzuri, lakini kitu muhimu kuliko vyote kwenye soka ni kufunga mabao. Al Ahly pia kipa wao Mostafa Shobeir ni kipa mzuri, alikuwa na mechi nzuri, aliokoa mashambulizi mengi zaidi kama lile la Che Malone Fondoh, Saido Ntibazonkiza, na kipindi cha pili akafanya kazi nyingine nzuri kuzuia shuti la Luis Jose Miquissone. Ni kipa mzuri, tulitakiwa kutumia zile za nafasi kupata mabao. Nadhani bado hatujamaliza, kama tutacheza kama tulivyocheza Ijumaa nyumbani, tunaweza kushinda kule ugenini. Tunatakiwa kwenda kule na kufanya kitu tofauti. Kama ukipata bao la kutangulia la mapema, inaweza kuwa mechi nzuri kwa Simba kule nchini Cairo. Nadhani pale tuliposhindwa kuweza kufunga mabao kwenye soka, hata sasa kama wewe ni winga au kiungo mshambuliaji, unapopata nafasi unatakiwa kutulia na kuitumia. Jambo la wachezaji wapya ambalo limeleta kushindwa kuwa na tija kwa haraka zaidi, nadhani pia itagharimu timu. Ilikuwa lazima tuwalete wachezaji hawa wawili baada ya Baleke kutakiwa kuondoka kutokana na ofa kubwa iliyotolewa mezani ambayo Simba hawakuwa na kauli kubwa kwa vile mchezaji alikuwa hapa kwa mkopo. Lakini pia kuondoka kwa Moses Phiri, bahati mbaya walioingia hawakuwa na kasi ya kuzoea kwa haraka zaidi, ukizingatia waliingia kupitia usajili wa dirisha dogo. Usajili wa dirisha dogo kawaida si rahisi sana kupata wachezaji wale bora ambao mnawataka, na unajua kuondoka kwa Baleke ilikuwa ni lazima ili dili lifanyike. Mazembe walipokea ofa kubwa kutoka Libya ambayo kama Simba wangesema aondoki, basi mwisho wa msimu angeondoka bila klabu kupata kitu. Kwa hiyo soka pia ni biashara. Ili Simba ipate pesa ilitakiwa ilikubali biashara ile ifanyike wakati ule, Mazembe wapate chao na Simba ambao alimpa nafasi nao wapate chao. Kuhusu Moses Phiri, nadhani ilikuwa inaonekana alikuwa hapati muda wa kutosha na kucheza, ili hali alikuwa hafurahi na njia nzuri iliyokuwa inampa changamoto mpya atoke kwa mkopo kupata nafasi ya kucheza kule Power Dynamos. Hii ndio story ya Simba Sports Club. Kwa hiyo huenda wakaweza kupata saini ya Fiston Kalala Mayele, mimi sitambui, lakini Meris aliweza kulijibu ili hapa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, na kutoa ujumbe wako mfupi au kutoa maoni yako kuhusiana na story hii. Enjoy, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.